Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, na asante kuendelea kutizama kipindi chako unachokipenda cha Mkulima, kipindi kinachokujuza mengi jinsi ya kufanya kilimo biashara, si kwa kiamsha kinywa tu, bali nduma zinaweza kukarangwa kwa nyanya na kitunguu na kuwa mlo mtamu mchana au jioni. Nduma nyingi hukuzwa katika maeneo yenye maji mengi, lakini eneo la Kirinyaga tulikutana na kikundi cha kina mama wanaokuza nduma maeneo kame. Hivi ndivyo wanavyokuza.
Maeneo mengi wakina mama wameamua kuungana mkono pamoja ili kuimarisha vijiji vyao na maisha ya familia zao. Kianjanga Women Group ni kikundi cha akina mama kilichoanzishwa mwaka wa 2005.
Wakati tuliketi chini tukiwa wamama wachache, tukaonelea tuna mambo ile common sana, kama tulikuwa na shida ya kusomesha watoto, tulikuwa na shida ya njaa, tulikuwa na shida ya pesa. Tukaona tukija pamoja kama kikundi tutaweza kujijenga. Tukaanza kutoa pesa, tukikopesha members, ikaenda ikibuild capital, ikabuild, tukaanzisha kupanda mandizi, mandizi ikaanza kutuletea pesa. Kwa hivyo tukaanza kupata pesa ya kupeleka kwa kikundi na kusomesha watoto wetu.
Baadaye, kila mwanachama akaanza kupanda matunda kama tree tomato, maharagwe, kahawa na ndizi. Mtu akivuna alikuwa anauza na pesa anapeleka kwa kikundi ili kusaidia na karo za shule za watoto. Hawakusita hapo. Waliposikia kuna mradi mwingine akina mama wanasaidiwa, nao waliujaribu pia.
Hii project ya nduma tulipata wale watu wanafanya kwa Ministry of Agriculture, wakaja wakatuambia kuna msaada unapatiwa wakulima, na kulikuwa misaada ya kila aina. Kati ya hiyo, hii nduma ndio ilikuwa msaada moja kutoka kwa watu wanaitwa Apatana Project. Tukaona hii nduma tunaweza kulima kwa sababu tu ni kuchimba mitaro, kupanda nduma. Mitaro ni ya fiti 2 kwenda chini, fiti 2 kwenda kando, alafu tunaweka karatasi ambayo itahifadhi maji.
Kama tunavyojua, nduma ni mmea unaohitaji maji kwa wingi ili ukue vyema. Akina mama hawa lengo lao lilikuwa ni kupanda mmea huu shambani mwao. Basi, maarifa zaidi yalihitajiwa ili mmea huu unawiri.
Hii makaratasi tunaweka kwa sababu ya kuweka maji. Tunaweka maratasi ya kuweka maji kwa sababu nduma ikikosa maji itakuwa.
Mbali na mchanga na mbolea, iliwabidi wachimbe mitaro na kuweka mifuko ya lailoni ili wakitia maji mle shambani ikae kwa muda mrefu bila kukauka. Kwa sababu ni mara yao ya kwanza kupanda mmea huu, mbegu nayo ilikuwa tatizo kiasi kupata.
Mbegu ya hii nduma tulitoa kwa zile nduma zinapandwa kwa swamps. Ni hiyo tu technology tulitoa tukapanda huku, tulinunua kwa wakulima wale wana swamps wamepanda nduma, tukakuja tukazipanda hapa. Ile kitu muhimu sana ni ziwe na maji wakati wote.
Mbali na faida wanazopata kutokana na kilimo na kujiunga pamoja, kuna changamoto kadhaa wa kadhaa zinazowatatiza kutimiza malengo yao.
Challenges moja ni labor. Labor imekuwa very high. Ukipata mtu wa kukufanyia kazi, maana hiyo ukulima yote wewe binafsi huwezi kuweza hiyo kazi, unaajiri watu. Naye hiyo labor imekuwa expensive, maana kutoka saa 2 mpaka saa 7 unalipa mtu 300 na lunch. Na sasa kupata hata hawa watu ni shida. Kwa hivyo hiyo ni one challenge. Challenge hiyo ingine, kumekuwa na drought kwa muda, isipokuwa hii season ndio tumepata mvua ya kutosha. Kwa hivyo hiyo pia imekuwa challenge. Challenge ingine ni soko, kwa sababu kuna middlemen kama ni mahindi yetu, unakuta kuna watu wanakuja wananunua wanapeleka kuuza. Tungekuwa na mahali tunapeleka kama senta moja sisi wote, Ingekuwa hiyo ni mzuri. Sasa hiyo pia ni challenge.
Kiangazi kingi ambacho tulikuwa nacho kimewatatiza wakulima wengi, haswa wale wanaotegemea mvua. Soko la kuuzia bidhaa zao haswa hizi nduma ni changamoto nyingine.
Ile kitu tunataka sana ni marketing, especially ya nduma. Tungependa tusaidiwe na mambo ya marketing. Tungepata marketing ambayo, I mean soko ambayo itaweza kutununulia vizuri, tungefurahi. Lakini hata hawa wataalamu wa agriculture tungependa hata watufanyie utafiti wa hizi nduma zenye zinafanya vizuri sana kwa nchi kavu, ambayo si hii ya swamp. Hii tumepanda ujue ni ya pale kwa swamps, lakini tungependa ile ingine ya nchi kavu, kwa sababu tunasikia kunayo nduma ya nchi kavu yenye hata hauwezi weka maji, unapanda tu na inakua.
Watafiti kibarua kwenu, lakini hili haliwavunji moyo. Miaka michache ijayo, lengo lao ni hili.
5 years from now tunataka tuwe tutaanza, tumefikiria kuanza kununua maplot, tuanze kununulia members plots. Tukinunua moja, tukipata, tukiendelea hivi tunanunua nyingine. Mwisho mwisho tukiwa na ploti 25 kila mtu ataweza kupata yake.
Wega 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 wa Mwathani, wega wega nĩ wa mũndũ wothe wega.
Pasipo mwongozo, mambo huenda mrama. Ili vikundi hivi vijizatiti na kufanikiwa kwa yale wanayofanya, walihitaji mtu wa kuwashika mkono.
Wakati nilienda JKUAT, nilienda nikafunzwa mambo mengi sana, mambo ya kutengeneza masabuni, mambo ya ukulima, na nikakuja kwangu, nikafanya kazi ya ukulima, nikafuga mpaka ng'ombe, nikalima mahindi na ngwashe huko, na nikaanza kutengeneza masabuni, nikaona napata faida, nikaona nisikae na hii maono tu nikiwa peke yangu, nikaanza kufundisha wengine hata nje ya area ya kwetu, ili pia nao wapate kujimudu kimaisha. Sasa ukienda unapata wamama wamepanda nduma, na sio lazima tuwawe na maji. Tunatengeneza makaratasi tunaweka huko nduma, alafu ndio ukiweka maji hizo nduma zitaendelea kukua. Alafu wengine tumewaendelea kufunzana na wao, wengine wamefuga ng'ombe, wanalima mahindi, wengine mpaka saa hizi wamefuga nguruwe, ili waendelee pia nao kujimudu kimaisha, wafurahie vile mimi nilifurahia kutoka JKUAT vile nilienda ikiwa imesponsiwa na JICA.
Ndio maana yeye hakubagua mkulima yeyote yule.
Nilionelea ni vizuri nifunze wote ili wababa waache kusema ati hatuwapendi, na nikaona nifunze wababa kazi yenye itawafurahisha, na ndipo sasa wababa nimewafunza kufuga nguruwe na ng'ombe juu hawatakuwa na stress, na nikaona pia nao wawe wakipata kitu kama vile wamama wanapata.
Kongole kwenu na muwe funzo kwa akina mama wengi, lakini si akina mama tu wanaojitahidi kuinua uchumi wa nchi yetu. Kuna akina baba ambao pia walisema hawataachwa nyuma.
Mimi ni mkulima kama kwa miaka kama 30 hivi sasa nimekuwa mkulima hapa. Nalima kahawa, ng'ombe na horticulture. Sasa juzi juzi tu ndio tulianza kufuga nguruwe, na hii ni baada ya tulianza kikundi ya Kageki, inaitwa Kageki Table Banking. Kwanza ilikuwa Kageki Dairy Farmers Self Help Group.
Hapo awali hawakuwa wamefikiria kuhusu ufugaji wa nguruwe, lakini baada ya kuwa na changamoto ya mahali pa kuuza maziwa ya ng'ombe na kuku, nao kukumbwa na ugonjwa na kufa, basi hawakuwa na budi ila kujaribu mnyama huyu.
Nguruwe tulianza na tatu za kike. Tukanunua ikiwa ndogo ya miezi kama 3 hivi. Tukafuga ikakomaa, tukaleta, tukahaya bua, tukaileta. Sasa ndio sasa zimeanza kuzaa.
Mnyama huyu kumfuga ni rahisi sana, bora tu mpe chakula cha kutosha na kwa ukawaida na maji mengi ya kunywa na kuchezea. Wewe fanya shughuli zako naye atakufaidi kwa nyama.
Kikundi tungependa sana kujua vile tunaweza tengeneza chakula. Juu tumeshaelezewa, tunasikia wengine wanaweza kutengeneza chakula ya nguruwe. Kama tungeweza kupata mtu anaweza kuonyesha vile sisi vile tunaweza tengeneza chakula, juu area iko na raw material nyingi, tunaweza furahi sana. Ndio sasa tuanze kutengeneza chakula yetu. Tuwe tunajua tunafuga na ile quality tunataka ama inatakikana.
Ili nguruwe zisikutatize, hakikisha umejenga kijumba cha kutosha na uweke visehemu mbalimbali kwa ajili ya yule wa kiume, wa kike anayenyonyesha na watoto uwawekee kando ili mama yao asiwakanyage ama kuwalalia na kuwaua.
Challenges sasa ile tuko naye ni sasa wakati zilipoanza kuzaa. Hatujai kufuga nguruwe mpaka zikapata watoto. Zilipopata watoto hatukuwa tunajua zinahitaji kuangaliwa zaidi. Kwa hivyo wakati zilipozaa, moja likalia hiyo watoto na ukanyanga wote wakafa, 11 wakafa. Sasa hii ya pili tukaona sasa lazima kuwe na mtu anaangalia kila wakati.
Daniel na wenzake wangependa kuwa wafugaji bora wa nguruwe na kuwa na nguruwe wengi hadi kufikia kufungua kichinjio chao cha nguruwe.
Vision yetu sasa kwa nguruwe tunaona tunaweza fuga nguruwe, tuongezee nguruwe, hata pengine tuwe na pahali ya kuchinjia nguruwe. Unajua tunafikiria tukifuga nyingi tunaweza kuuzia wale wanachinja. Lakini tunafikiria hata sisi kama tunaweza pata maarifa ya kutosha, tunaweza fuga wengi, kwa kila member tumpatie nguruwe ndiye naye afuge, tutupate pahali kichinjio, hata pengine tufike pahali ya kupack ile nyama.
Haya yote yamefanikishwa kwa jitihada ya watafiti na wachambuzi wa chuo kikuu cha JKUAT. Hongera kwenu na kazi isiishe hapo tu. Kuna majimbo mengi zaidi humu kwetu ambayo yatafaidika kwa mafunzo na utafiti wenu.